Salasya, sababu United Alternative Government iko kwa Salasya, sababu United Alternative Government iko kwa boma ya Salasya, kijana mdogo sana, a rising star in Western Kenya na the youngest member of parliament from Western Kenya and one of the youngest members of the current parliament. Na yeye amefanya haswa sisi wana DAP Kenya, ikiwa party leader wake Natembeya akiwa deputy party leader wake, tujue ya kwamba kumbe vijana, ukipata vijana walio na msimamo, hata wanaweza shinda wazee wale hawana msimamo, sababu huyu kijana ametafutwa sana na pesa nyingi sana, lakini yeye peke yake Kakamega hii yote ndio amekataa kununuliwa na pesa za Kasongo, na ndio amesimama na wananchi na hii timu ya upinzani ambayo inatetea wananchi wa Kenya. Yeye peke yake kwa kaunti hii ndio amepinga finance bill zote, ile ya 2023 iliyo double VAT kwa mafuta, ile ya 2024 iliyoua vijana wenzake Gen Z aliipinga, hata ya mwaka jana 2025 na hata hii ya 2026 ameniambia pia anaenda kuipinga, sababu bado inaongeza ushuru. Yeye peke yake katika kaunti hii ya Kakamega kwa wabunge wote, wakati Ruto amempiga teke naibu wake na akatumia vijana wetu wenyewe kuweka kisu kwenye shingo la Riggy G, huyu kijana mdogo alikataa kutumiwa kama kisu cha kuchinja Rigathi Gachagua, na akakataa pesa ya Kasongo, akasema no to the impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, the only member of parliament from this county. Na kwa hivyo tukiwa kwa hii boma, lazima tushukuru watu wa Mumias East, watu wa Kisumu ndogo hapa. Nilikuja hapa huyu PK akiwa kijana mdogo mwenzenu kabisa, hatukujua anaweza shinda uchaguzi wa mwaka huo, hatukujua hata anaweza replace kigogo kama Washiali, who was my colleague in the 10th parliament. Washiali alikuwa anasema huyu kijana mdogo huyu anakaa kama Opicho kwa Kalavat, hana hata nyumba. Na kweli tulipokuja kwa hii boma, PK hakuwa na nyumba, lakini amejiorganize. Nikiwashukuru watu wa Mumias East kama kiongozi wa DAP Kenya na wakazi wa area hii. Nashukuru pia Mama Eunice, mamake ako hapa, tunaenda kumsalimu for raising a fine young man and a fine leader who is principled na ambaye amesimama na wananchi. So kwa hivyo tukiwa kwa boma lake leo, tunataka tuambie watu wa Western Kenya, mimi na huyu PK Salasya na huyu Natembeya na huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka, sisi tulisimama na baba kwa Azimio, tukapinga William Ruto. Na eneo hili Mheshimiwa Raila hayati alinipa mimi na Governor Oparanya jukumu la kuongoza campaign zake Western Kenya, na tukashinda Ruto eneo hili karibu lote. Leo tuko hapa pia na wale ambao walikuwa na Mheshimiwa Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua ako hapa, na yeye ndiye alikuwa principal assistant wake, anajua yale walikuwa wamepanga kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hapa pia tuko na Attorney General wake, mkuu wa sheria aliyekuwa na Bwana Ruto, JB Muturi, anayejua siri zote hata za jikoni zile zilikuwa zimepikwa na Bwana Ruto. Hapa pia tuko na kijana wetu kiongozi wa kaunti hii ambaye ni gavana mtarajiwa wa Kakamega County, Cleophas Malala. Huyu ndiye alikuwa right hand man wa Bwana Ruto, yeye pia ndiye alikuwa secretary general wake. Sasa yale tunawaambia leo sio yale sisi wa upinzani tulikuwa tunafikiria. Leo watu wa Kakamega, magharibi mwa Kenya, kaunti zote tano on the border of Kenya and Uganda, tunataka msikie kutoka kwa wale Waliokuwa na Ruto wanaojua siri ya ndani ya Bwana Ruto, sababu Ruto ako Kakamega na sisi tuko Kakamega. Kile ningependa kusema kama nilikuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta, ile miradi ambayo ilikuwa imewekwa na Uhuru Kenyatta, ambayo ndugu yetu alikuwa amesema to transform this county. Kwa mambo ya maji, nikiwa waziri wake, tulikuwa na miradi mikubwa sana hapa kutoka kule mto Nzoia ambayo ilikuwa inaleta maji kutoka Nabuyole Falls kwenda milima ya Chimoi na kuteremuka katika maeneo haya Kakamega. Nimeangalia kwa bajeti, huu ni mwaka wa 4, mradi huo ulikuwa 30 billion, umekwama, haujafanyika hadi sasa. Hapa Kakamega tulikuwa na hospitali level 6 ambayo Governor Oparanya alikuwa ameanzisha, ilikuwa inahitaji tu karibu bilioni 2. Hadi sasa ukitembea pale hospitali haijakamilika. Watu Kakamega bado wanaenda Moi Referral, bado wanaenda kule Kisumu katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Stadium ambayo Oparanya alikuwa ameweka na mimi nilikuwa waziri wake wa ugatuzi, he was one of the best performing governors. Tumepita pale na wenzangu wakaniuliza, hii stadium haijakwisha hadi sasa, na mwaka wa 4 miezi michache imebaki. Barabara ambazo Uhuru alikuwa amejenga kama hii ya Musikoma kuja hapa hadi Navakholo, nimekuwa hapo juzi, imekwama. Tumeangalia kwenye bajeti, what we are seeing are tokens ambazo zimewekwa kidogo kidogo, milioni 10 hapa, milioni 11 hapa, ambayo haitamaliza hata kilomita 2-3. Kuna barabara moja nataka watu wa Mululu waangalie, ile inaenda kwa the king of Mululu village, hayati Mudamba Mudavadi. Hiyo barabara, nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta, tulienda kwa boma la hayati Mudavadi na Uhuru akatoa pesa, Macharia alikuwa hapo waziri mwenzangu, pesa zikatengwa. Serikali hii ilipoingia, sijui hizo pesa zilienda wapi. Hadi sasa barabara hii haijakamilika. Na wenzangu tumeangalia kwenye bajeti, wameweka pesa kidogo kwa hiyo barabara ya Mululu ambayo haitamaliza. So kwa hivyo tukiwa hapa leo, nataka niwaletee yule alikuwa principal assistant wa Bwana Ruto. Ruto akiongea hapa Masinde Muliro University, a few kilometers kutoka boma hili la PK Slash, naibu wake aliyekuwa naye, aliyokuwepo mkataba ukiwekwa kati ya Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, ako na sisi hapa. Nilitaka mwenyewe aje awachambulie, mjue zile ahadi zilizotolewa, na nyingi zimekuwa ahadi hewa, na ambazo miezi chache kama hajafanya miaka 4, tunataka tuambie watu wa Western haiwezi kufanyika hii miezi michache imebaki. Mwisho tulikuwa na factory mbili ambazo tulikuwa tumeweka na Uhuru Kenyatta, na tulikaa na magavana wa eneo hili, ile ya gold refinery hapa Kakamega na ile ya granite kule Vihiga. Hadi sasa nimekuwa Vihiga jana, hiyo factory haijaonekana. Leo nimepita pale jana na Mheshimiwa Kalonzo nikamwonyesha pale tulianzisha factory na ndugu yetu Oparanya, haijakamilika. The only factory zilikuwa hapa sasa Nzoia, zingine zote zimeuziwa Wahindi na hazifanyi.